Cha wewe kumpokea Yesu Kristo ni kusulubishwa pamoja naye. Kwa nini unasulubishwa pamoja naye? Kwa sababu kusulubiwa kwake Kristo aliisulubisha dhambi pale msalabani. Amina. Sasa kwa sababu aliisulubisha dhambi pale msalabani, wewe sasa umesulubiwa pamoja naye pale. Kwa maana kile kilichokuwepo sasa kimepandwa ndani yako. Kwa maana lugha nitasema utu wa kale unasulubiwa na Kristo pale msalabani. Kwa hiyo ule utu upya ambao wa uumbaji wa Mungu ndio unaanza kuchipuka. Ndio ukitoka pale msalabani watu wanaona sura nyingine. Ukitoka kwenye kuokoka, kwamba umeongozwa sala ya toba umeokoka, watu waanze kusikia maneno mengine kwenye kinywa chako. Kwa sababu yule wa zamani amesulubishwa wapi? Pale msalabani na Kristo Yesu. Kwa maana ule utu ambao wa shetani sasa ambao umezuia ule utu wa Mungu usije ukainuka ukatenda ama ukaishi kama ulivyokusudiwa, basi unakuwa ulishasulubiwa pale msalabani, hauna nguvu tena. Amen. Ni kichekesho wakati nguvu yani bado dhambi inapata nguvu kwa mtu aliyeokoka. Hicho kitu mimi bado sijakielewa bado. Mimi sijakielewa bado, na nafikiri hata Yesu pia hakielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 10 anasema, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano, upate kufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sio aliyekuumba, anasema aliyeuumba. Aliyeuumba nini? Huo utu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeuumba huo utu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate kufanana naye, kufahamu kama yeye. Manake ule utu unapokuwa ndani yako utafahamu kama Mungu. Kuna mtu ananielewa? Utasema kama Mungu. Utakuwa na lugha kama yake. Amina. Yale lugha zisizofaa hazitakuwa kwako, lakini utafahamu, utaelewa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiende sana hapo, nafikiri tumeelewa. Amina. Kwa hiyo utu wa mtu ukipotea ama kuibiwa, mtu hujikwaa kwenye vizuizi. Kwa maana yake ni kwamba chochote atakachoweka shetani hapo mbele utajikwaa nacho. Akikuletea mtego tu wa uongo hapo mbele utajikwaa nao. Akikuletea mtego wa uzinzi utajikwaa nao. Akikuletea, yani chochote atakachoweka pale mbele kama kizuizi utajikwaa. Kuna mtu anaelewa eh? Mtu hushindwa kutimiza kusudi la wokovu wake. Ukishajikwaa sasa, kutakufanya ushindwe kutimiza kusudi la wokovu wako. Utashindwa kutimiza kusudi la nini? La wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu kizuizi kimewekwa hapo mbele, kimekuzuia usivuke kwenda kutimiza kusudi la wokovu wako. Na ndio maana utakuta kwamba mtu ameokoka, shetani amekuja amemwekea kizuizi hapa, mimi ndio huyu hapa, nakuja na wokovu wangu, nakuja na wokovu wangu, sina hilo wala lile, nafika hapa siwezi kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna kizuizi kimewekwa hapa. Sasa nitatimizaje kusudi la wokovu wangu wakati siwezi vuka hapa? Si unaona ni ngumu eh? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanabakia hapa wakipiga mark time, lakini hawaendi mbele. Atasema Bwana asifiwe hapa, ataomba akiwa hapa hapa, atasifu akiwa hapa hapa, atahubiri akiwa hapa hapa, lakini kulitimiza lile kusudi la wokovu wake, kwa maana kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu hataweza. Haleluya. Hataweza. Hapo ndo atakuwa anajikwaa, anajikanyaga. Lakini ataomba, lakini atafanya uzinzi. Lakini ataomba, lakini atasema uongo. Lakini ataomba, atakuwa mgomvi. Lakini ataomba, yani atafanya yale yote ambayo anatakiwa kufanya, kwa sababu bado yuko kwenye ule mstari, lakini amezuiliwa, hawezi kwenda mbele. Haleluya. Na utakuwa mtu wa namna hiyo sasa atakuwa na mawazo mazuri, lakini hautaweza kuyafanya. Utaweza, mtu wa namna hiyo utamsikia anaongea hata mambo mazuri kwa ajili ya Mungu, mawazo mazuri, mipango mizuri, Hata kama ni mtumishi wa Mungu atakuwa na mipango mizuri isiyotekelezeka, afanye. Atasema hivi, anafanya hivi. Atasema anakuja, hatakuja. Na hakwambii siji, na hakwambii kwa nini sikuja. Kama vile anapotezea tu. Kwa nini? Amewekewa kizuizi hapo. Hawezi kutimiza. Kuna vitu hawezi kutimiza. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na mawazo yaliyo mazuri. Wakati mtakapokaa mkiongea na mtu wa namna hii, utaona mtu ndio huyu. Muingize kwenye matendo, hayupo. Kwa nini? Ana kizuizi kiko mbele yake kinachomzuilia asifanye kile ambacho anachokisema. Na hapo ndio watu wengi tuliokoka tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo wanasema. Alafu watu wengine wanasema, tulijifunza hiyo kwenye ile somo la majeraha. Tukasema watu wengi waliookoka kwa kweli dhambi hiyo itawapeleka jehanamu. Kwa sababu mtu unaongea kitu, huo ni uongo. Yaani huo ni uongo kabisa. Kusema kitu na kuto kukifanya ni uongo. Biblia inasema ajuaye kutenda mema alafu asitende ni dhambi kwake. Sasa kutenda mema ni gani? Ni kuahidiana na mtu, kumwambia mtu nitafanya, kumwambia mtu nitakuja, kumwambia mtu nitakupa na kadhalika na kadhalika, alafu usifanye. Kutokufanya bado sio shida kama kumekuwa na sababu ya kutokufanya na ukatoa taarifa, ukamwambia yule mtu, jamani, kweli nilisema hivi lakini naona nimeshindwa. Basi umejinasua kwenye mtego. Lakini sio rahisi. Mtu anakuambia kabisa na anakuahidi kabisa lakini haji. Alafu unabaki unashangaa. Mbona mtu nilimheshimu sana? Mbona nilimwona anasema kweli sana lakini mbona hamjakuwa na mawazo ya namna hiyo? Hamjakutana na watu wa namna hiyo? Mshakutana nao? Shida ni hii. Amina. Huyu mtu yuko kwenye kizuizi kazi. La kwanza tumesema atashindwa kutimiza kusudi la wokovu wake. La pili atakuwa na mawazo mazuri lakini hataweza kuyafanya. La tatu atanena kitu, atasema kitu, hatatimiza. Leo utasema ndio, kesho utasema hapana. Kuna mwingine anaweza akakwambia kabisa kitu, alafu baadaye anakugeuka kabisa anasema mimi sikusema. Jamani, si ulisema? Mimi sijasema, labda ulinielewa vibaya. Lakini moyoni anajua alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kwenye kizuizi. Amina. Utapanda mbegu lakini hutavuna, kwa sababu kuna kizuizi ambacho kimesimama hapo kukuzuilia usivune yale ambayo uliyoyapanda. Kwamba utapanda mbegu nzuri kwa mtu, kwamba mimi nitakuwa nakusaidia, lakini hutaweza kuvuna, kwa sababu kutenda maanake ni kuvuna kile ambacho ulichopanda. Kusema unapanda, kutenda unavuna. Amen. Namba 5, utaanza biashara hautafanikiwa, hutaona matunda. Hiyo ni kama kwenye biashara, utaanza kanisa, kesho unajikuta bana watu wenyewe hata hawaji, watu wenyewe wawili, hata ukiwaambia watoe sadaka hawatoi, mimi nila mimi naacha. Unakimbia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ya ngapi? Ya tano, ya nne, ya tano. Ya sita, utafungua duka, ndio pale pale kwenye biashara. Utafungua duka hiyo kwenye biashara yako, hautafanya. Hautaweza kufanya kwa sababu kizuizi kimewekwa hapo kwa ajili yako. Utakubaliana na mtu, hautatimiliza. Kwa kusudi gani? Kwa kudharau. Yaani hii tofauti yake na ile ya kwanza ni kwamba nia ya kufanya utakuwa nayo kabisa na utaanza, lakini katikati ya lile tukio unalotaka kulitekeleza utasikia tu ndani, hivi kwa nini nifanye? Kwa nini nifanye? Kama Anania na Safira walikubaliana kwamba wanaenda kuuza shamba lao walete sadaka, na wakawa na nia hiyo, hiyo nia ilikuwepo, na wakaenda kweli wakauza. Kwa maana yake nini? Walikuwa tayari kufanya na wakaanza kufanya. Immediately walipouza tu tayari kizuizi kikatokea. Hivi kwa nini mpeleke hizo hela? Ndio wakaanza sasa, sisi tuna shida zetu bwana, hebu tukate tuweke pembeni tuwapelekee, kwani watajua? Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa unaweza kumwahidi mtu nitakupa shilingi 10,000, alafu baadaye unaangalia ile 10,000 unasema hivi, kwa nini nimpe zote 10, nitampa 5. Kwani nzake kwanza hata ashukuru nimempa hizo 5. Lakini si ulimwahidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii unaona hatua yake ni tofauti, inakupeleka kabisa mpaka pale unataka kuikamilisha, alafu inasimama hapo inakuzuia. Ndio kilitokea kwa Anania na nani? Na Safira. Ya nane, si ndio ya nane? Ya ngapi hiyo? Ya saba.
Utajikuta uko katika struggle, yani unakazana, unakuwa kwenye struggle ya kimaisha, lakini utakufa kabla hujavuna ulichokuwa unahangaikia. Kuna watu walikufa wakiwa na mipango mizuri ya kimaisha, lakini walikufa kabla hawajala matunda ya waliokuwa wanahangaikia. Yote hiyo ni vizuizi. Sasa hiyo ni katika maisha ya kawaida. Yote hiyo ni vizuizi ambaye shetani huwa anaweka kwetu sisi, kukuzuia usije ukafikia mahali. Maisha yako yote utakuwa unahangaika, unahangaika, unasema nitafanya hiki alafu nitakwenda kufanya hivi ili baadaye niweze kuona. Yaani kabla haujafika unashangaa amekufa mtu. Jamani, hata hajala matunda. Haya, unahangaika. Hamjasikia watu wanakufa siku za harusi yao? Hamjasikiaga hiyo? Niliona mmoja juzi amekufa. Unahangaika, mtahangaika, yeye na furaha yote unaenda kuingia kwenye ndoa. Mkiwa pale mbele mmeshafungishwa ndoa kap. Mmoja anakufa hapo. Unakuwa mjane kuanzia siku ya kwanza. Ama unakuwa mgane kuanzia siku ya kwanza. Ni hivi vizuizi vimewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tunasema vizuizi vinatengenezwa, unakuta labda kuna mtu, nyinyi mtamuona mtu aliyemroga, lakini sio mtu, ni kizuizi. Mtaona mtu sijui kwamba kulikuwa na msichana, sijui alikuwa na huyo bwana, sijui ikawaje, ni sawa, lakini yeye alitumika kutengeneza kile kinini kizuizi. Ndio maana tunasema kwamba vizuizi vinatengenezwa. Haleluya. Haya, utaoa mke lakini mtu mwingine atalala naye. Hamjaona watu wanalala na wake za watu? Ama hamjaona watu wanalala wanachukua wanaume za watu? Anamhamisha kabisa nyumbani kwake. Unaolewa, unafurahia harusi yako vizuri kabisa. Mnaingia ndani ya nyumba, mnaanza kufanya kazi na mme wako, kama ni biashara, kama ni kazi ya kuajiriwa, mnaweka mawazo vizuri, mnatafuta hela, zikipatikana tu anaingia mwingine ndo anaanza kula. Wewe unakaa pembeni, unawekwa pembeni. Umeshaona hivyo vitu? Yeah. So vitu kama hivyo nimesema nivieleze tu kwa kifupi ili kuweza kuelewa hiyo maana kizuizi huzaa nini. Hiyo hayo ndio mazalio ya vizuizi. Amina. Na mengine mengi, lakini hawa haya machache yatakupa ufahamu ya kuweza kuelewa ili tuingie kwenye vikwazo. Amina. Kwa hiyo sasa hivi tutakwenda kuingia kwenye vikwazo. Vikwazo vinaitwa obstacles. Vikwazo havitengenezwi, vikwazo ni asilia. Yaani hivyo vipo. Vinaweza vikatumika kama kitu chochote ambacho ni cha halisia, kinatokana na uumbaji wa Mungu na sio kutengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona kikwazo ama vikwazo. Vikwazo ni kitu ambacho mtu hukutana nacho na kiko kwa ajili ya kukuzuia ili usije ukapenya ama ukavuka. Unakutana nacho ili kukuzuia usije ukapenya ama ukavuka. Kikwazo ni tofauti kabisa na kizuizi, kwa sababu kinachotumiwa kwenye kizuizi ni tofauti na kinachotumiwa kwenye kikwazo. Kizuizi bado kiko kwenye uwezo wako wa kukiondoa na kuvuka hapo, kwa sababu tulisema mfano ule wa roadblock bado kiko kwenye uwezo wako. Ukijua kwamba kuna roadblock barabarani hapa na wewe una mali yako ya magendo, unachotakiwa kufanya nini? Usipite nayo magendo pale, si ndio? Kwa hiyo kiko kwenye uwezo wako. Kama gari yako ni mbaya na unajua kuna matrafiki pale, maana wanakaaga hapo, unatakiwa kufanya nini? Kuishughulikia gari yako ili usije ukakamatwa, si ndio? So kikwazo bado kiko kwenye uwezo wako wewe mwanadamu. Lakini kizuizi kiko kwenye uwezo wako wewe mwanadamu. Lakini kikwazo hakiko kwenye uwezo wa kibinadamu, maana kikwazo ni asilia. Kikwazo ni asilia, yani uumbaji wa Mungu asilia. Kikwazo unakutana nacho ukiwa kwenye utendaji au ukiwa unaanza utendaji wako. Uko kwenye ndoa tayari ama ndio unaingia, uko kwenye biashara tayari ama ndio unaingia, umeajiriwa tayari ama ndio uko kwenye kutafuta kazi, unaanza huduma ama ndio umeshaanza, vyovyote vile, lakini vikwazo vinatumika hapo, unakutanaga navyo hapo, kwa sababu inategemea katika safari yako ni stage gani umefika Na stage hiyo ukifika, kama hapo mahali pana kikwazo, lazima utakutana nacho, si ndio? Kwa mfano, naendesha gari naenda Chalinze, kuna mti umeanguka hapo Mlandizi, umeanguka ukafunga barabara. Ina maana kwamba kile sasa ni kikwazo asilia, kwa maana ule mti umeanguka. Mimi hata kama nimefika pale na gari, sina uwezo wa kubeba ule mti kufanya nini? Kuuondoa. Kwa maana yake unahitaji nguvu nyingine, sio ya kwangu. Inahitaji uwezo mwingine na sio wa kwangu. Kitakachofanyika pale, watu wote tutasimama foleni nyuma. Hata tukija watu 10, hatuwezi inua huo mti mkubwa ambao umelala pale. Kwa maana hiyo itahitajika ile ije nini? Crane ile nini ya kunyanyua na kuutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vikwazo ni vya asilia ambavyo vipo kwa ajili ya kutuzuia sisi tusipenye. Na kikwazo ni tofauti na kizuizi, kwa sababu kizuizi kipo kwa kusudi la kunizuia, la kunifanya nikaguliwe mahali ili niweze kwenda kama niko sawa. Nikionekana niko sawa naweza kupita, na nikionekana siko sawa basi ndio litafanyika linalofanyika ili niweze kuruhusiwa kwenda. Nimekutwa maisha yangu ni maovu, ni mabaya, mimi nimeokoka, nimeshikiliwa. Mungu ameshatoa maagizo kama wale tuliojifunza kizuizi. Mungu akatoa agizo kwa mapepo wanishughulikie. Kwa hiyo mimi nitashughulikiwa, lakini kwa kusudi la Mungu mimi nigeuke kwake, nitubu. Kwa hiyo pale nimesimamishwa kwenye ile roadblock mpaka nitakapotubu. Umeona? Nikitengeneza tu ndio Mungu atakuja kwa mbele, mapepo haya mwacheni, mwacheni, mwacheni. Ndio nitaruhusiwa sasa mimi nitapita. Kumbe nilizuiliwa kwa sababu natakiwa kutengeneza. Amin. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine hata katika maisha yao ya kawaida kuna jinsi ambavyo labda wamekaa vibaya na Mungu, basi ukashangaa vitu vyao vimezuiliwa. Na vinapokuwa vimezuiliwa, ina maana badili ya kuhangaika kutafuta su shetani umpige shetani na nini na nini, tafuta kwanza kuangalia maisha yako wewe yakoje na Mungu. Yamkini Mungu atasema na wewe, na yamkini pia alishasema na wewe lakini ukashindwa kumuelewa. Kwa hiyo ukitengeneza tu hapo, kesi imeisha kati yako wewe na yeye. Wale mapepo waliopewa kazi ya kukupiga wataamriwa waondoke na watakuacha, wataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa tuangalie kikwazo ni nini. Nijaribu kuweka huo msingi. Kikwazo ni kitu gani? Nataka tuviangalie vichache ili uweze kupata sura tukisema kikwazo, kikwazo ni nini? Kuna vikwazo ambavyo viko ndani ya mtu pamoja na kwamba ni asilia, lakini viko ndani ya mtu. Na tunasema ni asilia kwa sababu kuna mahali ulivichukua. Kwa mfano, kwenye familia yenu ama kwenye ukoo, kwenye mtiririko wa ukoo wenu, sijui ni babu yako wa babu yako wa babu yako alikuwa na ndoa za mitara, kwamba alioa wake wengi. Sasa ikashangaa unakuja na mwingine ameoa wake wengi, mwingine ameoa wake wengi, mpaka wale walishakufaga hao, lakini ameoa wake wengi mmoja, haya familia yenyewe ameoa wake wengi, mpaka imekuja kwa wewe sasa. Wewe nawe umeshaoa, lakini pamoja na kwamba umeoa bado unajikuja kujikuta umeshaangukia kwenye kuchukua mke mwingine wa pili. Lakini unajua kabisa mimi ni Mkristo na siruhusiwi na inakatazwa. Hata kama hujaokoka, unajua kabisa kwamba siruhusiwi. Lakini unaenda unachukua, unaweka mke mwingine huku, unaweka mke mwingine huku. Bado tena unachukua na mwingine huku, unasikia huyu amezaa huku, amezaa huku, amezaa huku. Kuna watu unasikia wana watoto sio 30, lakini kila watoto 10 wana mama yao, watoto 5 wana mama yao, watoto sio 4 wana mama yao, watoto 3 wana mama yao, wa mama tofauti tofauti. Sasa mtu huyu hajui kwamba yeye anatembea kwenye kikwazo asilia, kwamba uasili wa kikwazo chake unatokana na baba yake, yani mababa wahenga, niseme hivi, wahenga. Kwa hiyo kuna mmoja ambaye alijikabidhi akaingia agano, na alipoingia agano na shetani akaingia katika agano hilo. Kwa hiyo sasa lile agano limefanyika kuwa kikwazo asilia katika ukoo ule na katika familia ile. Si mshaonaga familia za namna hiyo? Sasa unakuta vile vitu unakuta viko ndani vinaishi na watu hao. Naye anakuja anazaa watoto wake tena, huyo naye huyo watoto nao mmoja kati ya wale anaingia kwenye mkondo huo. Kwa hiyo unakuta inatembea kwenye damu, inatembea kwenye damu na hamna uwezo wa kuitoa.
Hata ukijaribu vipi kuacha huwezi. Kama vile tunasema Wamasai. Wamasai ile ni spirit, ni roho ambaye waliipokea kutoka huko kwa wahenga wa kwao. Kuna ambaye aliingia agano na ndio ikageuka kuwa mila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikageuka ikawa mila. Kwani unafikiri mila ni kitu gani? Mtu akisema kwamba mila yetu ni hii, mila yetu ni hii. Kuna mtu aliianza. Kuna mtu aliingia agano. Ukija ukichimba historia unakuta kwamba ni miaka na miaka na miaka mingi. Lakini wale watu walishakufa ambao walitengeneza lile agano. Lakini lile agano linabakia sasa kwenye familia, kwenye ukoo ule, vizazi na vizazi na vizazi. Linabakia kule, linageuka kuwa asili yao. Umesikia? Sisi asili yetu ni, asili yenu mliitoa wapi? Kuna mahali ambapo ilianzishwa. Amina.